Kano, mji wa kibiashara ulioko kaskazini mashariki mwa Nigeria. Hapa vijana ni wachapakazi, lakini kwa upande mwingine wao pia ni waathiriwa wa mihadarati na matumizi yake. Mihadarati inawapora vijana mustakabali wao. Katika mtaa wake wa Nasarawa tunakutana na Bazooka mwenye umri wa miaka 34, lakini ni mrahibu wa mihadarati.
I started taking when I was in secondary It was introduced by my friends.
Nilianza kutumia mihadarati nikiwa shule ya sekondari. Marafiki ndio walinishawishi kutumia.
Bazooka anafanya kazi na kampuni moja ya ujenzi ambayo imemwajiri.
Hello? Rasta Alpha.
Hello Rasta, waendeleaje? Je, ulizipata?
Yeah, on my
Niko njiani, nikupate wapi?
station.
Sawa, nipe dakika 5.
Instead for you to go to jungle and buy it,
Badala ya kwenda kununua mihadarati vichakani na uandamwe na polisi, unapiga tu simu.
call. Drugs in Kano
Mihadarati inayopatikana kwa wingi Kano ni Rohypnol, Codeine, Diazepam, Exol na D5 Silver.
Ethanol, codeine, diazepam, D5 silver, I think is the only ones.
Nadhani ni hizo pekee.
Baada ya mawasiliano kadhaa kwa njia ya simu, Bazooka anaelekea maeneo tofauti ya Kano kuchukua mihadarati hiyo. Kisha anaelekea katika eneo fiche asikoonekana na watu na hata polisi. Katika ficho hili genge la vijana linakusanyika. Hapa ndipo wanatumia mihadarati. Punde Bazooka anawasili na mihadarati zaidi. Ni hali ya kusikitisha, lakini Bazooka tayari anajaribu kuachana na mihadarati. Ndio sababu anashirikiana nasi.
If I get the drug
Nikipata mihadarati huwa natumia, kisha najihisi vizuri na raha na najiona niko sawa.
joy, happy, and I will set my brain free.
Kuachana na uraibu wa mihadarati yahitaji uvumilivu.
I once have an ill, I realized that if I take it, it will be another problem to my body and my health.
Kuna wakati niliugua, nikagundua kwamba nikitumia mihadarati itakuwa shida zaidi kwa mwili na afya. Hivyo, ninaamini kadri ninavyojitenga nayo, nitaachana nayo kabisa.
But gradually, I know, I hope so. If I put mine, I will stop it.
Kituo hiki cha marekebisho kina zaidi ya waathiriwa 30 wa mihadarati. Tunafahamishwa kwamba wengine waliruhusiwa kuondoka na kurudi makwao siku 3 zilizopita.
Tangu kituo hiki kilipoanzishwa, tumewasaidia zaidi ya waathiriwa 181 kujirekebisha.
Since the inception of this shelter, we have rehabilitated over 181 inmates.
Tunaamua kwenda mtaa wa Sabon Gari. Tunaambiwa waathiriwa wengi wa mihadarati hutokea hapa. Bazooka ameshafanya uamuzi wa kutafuta usaidizi.
When we create a program,
Tunapoanzisha mradi, tunawaita wote, tunashauriana na kuelezea athari za mihadarati kwa afya yao.
you share ideas, tell them what of drugs to their health.
Leo safari yake ya kuwa huru tayari imeshaanza. Kwa hatua hizo na ushirikiano, Nigeria inaweza kukinusuru kizazi chake changa, kijana mmoja baada ya mwingine.